Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ni tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2025. Ni msafara wa viongozi wa taasisi ya iTravel Hajj and Umrah. Tumeondoka saa 9 za alfajiri kuelekea katika zaidi ya mikoa mitano ya kanda ya Ziwa. Tumewasili hapa Morogoro. Bwana, huu msikiti gani? Hapa panaitwaje lakini?
Hapa panaitwa Lukole. Lukole.
Ni kijiji cha Lukole hichi ambapo tumefika kuswali. Sheikh Twaha Suleiman Bane kama unavyomuona hapa akipampu maji haya kwa ajili ya kujaza ndoo hizi kuelekea swala ya alfajiri. Sheikh Twaha Suleiman Bane, mtazamaji angependa kujua nini unachokifanya hivi sasa. Naona unalichezea tu chuma hilo.
Wallahi, neema ya Mwenyezi Mungu, tunapompa maji kwa njia ya mashine. Hii ni neema wallahi, kwa sababu ni rahisi kuliko kuvuta kamba. Lakini tazama uzuri mwingine ni mazoezi, ni mazoezi ya viungo pia.
Hizi ni pampu za aina gani Sheikh Twaha Suleiman Bane?
Wallahi siwezi kujua aina, kwa sababu kama unavyoona ni wapita njia tu, labda wenyeji wanaweza kujua. Lakini huko nyuma kulikuwa na kampuni Tanira, kulikuwa na pampu zinafanana na hizi, tayari ushajaa, ni kwa urahisi
Sheikh Twaha Suleiman Bane, tunaanza safari ya kuelekea Bukoba. Tumeondoka saa 9 za alfajiri, hivi sasa saa 12 tumepata swala hapa alfajiri. Una lipi la kuwajuza watazamaji kuelekea safari hii?
kubwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe hii safari, twende salama na turudi salama, na ujumbe ufike, na tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie nyoyo za watu ziukubali na kufanyia kazi, kwa sababu hija ni fardhi na ni jambo la lazima kwa mtu mwenye uwezo. Sasa wenye uwezo ni wengi, lakini wapo wenye uwezo lakini hawajui kuwa wanao uwezo. Mtu anakuwa na kipato kikubwa, kwa kuwa hija nadhani mpaka awe na mabilioni mamilioni kwa wakati mmoja, basi anatumia matumizi mengine, anaongeza idadi ya mashamba, idadi ya wake, idadi ya magari, wakati kumbe kwa kuwa na nyumba moja tu au hata chumba anachokimiliki kukilipia ni dhahiri kujipanga, ziada ya hiyo hawezi kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba ujumbe ufike kwanza, dhima zetu ziwe au tunasema majukumu yetu mbele ya Mwenyezi Mungu yawe yametekelezeka, lakini na hao Waislamu tunawaendea, tunataraji Mwenyezi Mungu awaruzuku nyoyo za kufahamu na kuzingatia, awaruzuku usikivu na kujua dhamana waliopewa ya Mwenyezi Mungu na neema waliowajalia kuwa ni Waislamu. Sababu kuwa Muislamu wakati hutekelezi majukumu yaliyo ndani ya uwezo wako, kwa kweli si Uislamu kitu.
Sheikh Twaha Suleiman Bane,
Uislamu ni kujisalimisha mbele ya amri za Mungu, kujisalimisha mbele ya makatazo ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana hasa ya Uislamu.
tukiachana na hilo, Sheikh Twaha Suleiman Bane, wako watu wanataka kwenda hija kupitia kwako, hasa wajue wasafiri na Sheikh Twaha Suleiman Bane, watakupataje
Wallahi tunavyo vipeperushi.
wewe mwenyewe binafsi?
Mimi binafsi nambari yangu ni 0655 73 74 75.
Kwa maana hiyo watu wakikupata kwenye namba hii utawapa maelekezo yote.
Maelekezo na kwa idhini ya Allah watasafiri vizuri tu.
Shukrani. Mpenzi mtazamaji, ni Harrier hiyo gari namba T 505 DKG. Tuko katika mji wa nimesahau jina, lakini tuko Morogoro hapa karibu na Mikese. Mbele yetu tunaelekea Mikese. Ni viongozi hao wa taasisi ya iTravel ambao tunaondoka nao kuelekea katika mkoa wa kwanza. Tunaanza mkoa wa Kagera. Mkoa wa Kagera tutafata mkoa wa Mara, tunafata mkoa wa Geita, tunaelekea mkoa wa Mwanza, then tutarejea Singida, Dodoma. Ni safari ya zaidi ya siku 10 kuelekea katika harakati za kuhamasisha ibada ya hija.